Tahadharisha kwamba Watanzania wana akili, wanaona, wanajua nani anaweza kuwatoa hapa walipo. Lakini ungeniambia Mwabukusi kapige kura, ningempigia Tundu Lissu, na nina sababu za kwangu za kumpigia Tundu Lissu. Simpigii Tundu Lissu kwa sababu ni malaika, lakini nampigia Tundu Lissu kwa sababu nafikiri is the right person who can take these new challenges. Lakini sio kusema kwamba yeye ni malaika, ni perfect 100%. Hakuna mtu perfect. Hakuna mtu perfect. Kila watu wana changamoto zao, wana uzuri, wana udhaifu. Kwa hiyo pale kwenye udhaifu ndipo tunapoimarishana.
Hizo sababu naweza nikazijua Mwabukusi, pengine unahisi ungalikuwa mpiga kura, kwa nini ungalimchagua Lissu na sio labda Mapunda, Mbowe?
Lissu ni muwazi, Lissu ni mkweli. Pakukukemea atakukemea, pakukupongeza atakupongeza. Lissu ni mtu anayetetea kile anachokiamini. Lissu anaamini katika katiba mpya. Lissu anaamini katika utawala bora. Lissu anaamini katika ulinzi na utetezi wa rasilimali za taifa. Lissu anaamini katika misingi ya haki za binadamu na kulindwa kwa haki za wazawa katika kumiliki ardhi, ambazo mimi nafikiri ni moja ya maeneo makubwa sana yanayoana na katiba ya Chadema. Kwa hiyo ni is the right candidate, kwa sababu hizo ndio changamoto zilizoko katika nchi. Sehemu kuna watu wanaohoji wanasema, oh, Lissu ni mkali sana, Lissu hata engage. Hapana. Mimi siku zote nimesema mtu kama mzembe atakemewa kwa uzembe wake, lakini sehemu ya kuengage lazima tutamwambia kama tunavyomwambia Mbowe pumzika, aingie Lissu. Kwa hiyo tutashindwa kumwambia Lissu kwamba kuna wakati wa kuongea? Hata Biblia imesema kuna wakati wa kukusanya, kuna wakati wa kutapanya, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kusherekea, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Kwa hiyo Lissu tunavyomkabidhi na kusema Lissu, sio kwamba tunamwacha na kwenda, tutamwambia hii ni nchi ambayo lazima ifike wakati tujenge mazingira ya kuzungumza, mazingira ya kuheshimiana. Wakati tunataka kuficha uzembe, kwani rushwa, madhara ya rushwa hayaishi ndani ya chama, yanatoka nje ya chama. Rushwa inakemewa ndani, inakemewa nje. Kwa hiyo huwezi ukasema eti swala la rushwa watu wanakaa sehemu eti kutoa rushwa ni kutoa siri za chama. Ina maana hicho chama is a cartel, ni kundi la watu wa rushwa. Let's be serious. Hakuna busara ya namna hiyo. Hiyo utakuwa ni upumbavu tu. Busara ni kuzingatia sheria, kanuni, taratibu.